Yangu.
Samahani mwaya, hata sikukuona. Unajua mambo mengi. Wewe acha tu, si unajua tena hata alikuwa yako hapa, samahani.
Na usijali, hizo kesi ndogo, si unajua. Tatizo na nyinyi mabinti mnataka sana vibabu. Vibabu vina nini? Havina safari. Hebu niangalie Nsamboi, eh? Mtoto una nyama ujue.
Afu we bwana.
Bwana nini? Mtoto mzuri kama yeye unapataje tabu jamani? Eh? Sikiliza, usipate tabu. Mimi nipo pale. Sio tumwagike.
Afu we bwana.
Mimi sijama, nipo pale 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 pale. Kama kawaida kunje sasa.
Afu we bwana eh.
Wewe bwana nini jamani?
Hebu kwanza mimi nikaoge baadaye.
Ya angalia basi. Zingatia.
Aya bwana.
Nakusubiri, au unasemaje?
Aya.
Vibabu vinakutunza mtoto mzuri jamani. Yaani watu wanapata bahati wanashinda kuzichezea. Sio kwangu mimi ni Samboi. Oa mimi natunza jamani, oa mpenzi. Nakusubiri.
Afu we bwana.
La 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 la. Vipi, mbona macho kama hivyo? Macho kama tuna ugomvi.
Yaani bora hata ulivyorudi.
Ehe.
Maana nilikuwa nakusubiri wewe.
Kwa lipi?
Hivi
Mama watoto. Naona muda wangu wa kutoka mke wangu kwenda kwenye mishemishe zangu. Hapo unaonaje mke wangu? Unanionaje? Sema basi mke wangu.
Hivi mimi nikwambie mara ngapi?
Okay basi sawa, yako mengi. Yako mengi ya mke wangu. Hii mama watoto.
Nikwambie mara ngapi hizo miwani zinakutoa vibaya?
Oh, sasa wivu mke wangu.
mume wangu nimechoka. Hivi mume wangu, haya maisha tunaishi ndani unayapenda?
Maisha gani?
Mume wangu. Kila siku ni kila we mgumba. Ukishika kikombe we mgumba.
Kwani huoni?
Hata kama unanionea.
Tuna mwaka ngapi mimi na wewe?
Twende hospitali kupima.
Kufanya nini?
Kila siku unanionea mimi.
Nipime nini mimi mzima? Wewe unaonaje? Hebu niangalie kwanza, hebu niangalie kwanza vizuri.
Kwa hiyo mimi ndo naumwa. Kwani tumeenda kupima?
Nasemaje?
Lakini unajua unanionea.
Nakuonea nini? Anatakiwa aende hospitali mtu mwenye matatizo. Mimi mzima. Wewe ndo una matatizo. Nenda wewe ukapime. Yaani nimefika nyumbani bado nipokee vizuri, unaanza kunipiga piga.
Mimi nimechoka bwana, kila siku unanisema mimi, unanionea. Twende hospitali tukapime.
Na hali inayozungumza ndio ulivyo.
Sasa twende hospitali.
Nenda wewe mwenye matatizo, mimi niko mzima, sina shida yoyote. Sisi tunaelewana?
Mume wangu, lakini unajua unanionea.
Ni haki ya Mungu ambayo unanichekesha. Kwa hiyo umemuona hapo leo umetokelezea.
Ah, mama watoto wivu sasa huo. Mpaka hiyo tena bado?
Mimi nimechoka bwana, kila siku unanisema mimi, unanionea.
Na hali
Twende hospitali tukapime.
Kimewaka tayari.
inayozungumza ndio ulivyo.
Sasa twende hospitali.
Tayari.
Nenda wewe mwenye. Yesu umenielewa. Fanya mpango mimi nile niondoke zangu kwa muda wa kazi.
Mimi nimechoka. Kila siku ukirudi nyumbani, wewe unakula tu, ni kila mgumba. Nikifanya hivi mgumba, nimechoka jamani.
Yaani usijue, yaani nimerudi nimefika nyumbani hauna mapokezi mazuri, ni ndio ulivyofunzwa hivyo.
Hivi ulishawahi kukaa na shemeji yako ukazungumza naye?
Niongee naye nini? Nimwambie nini?
Kuhusu matatizo aliyokuwa nayo?
Nizungumze naye nini sasa?
Kwa nini ugomvi wao mkubwa usiujue kama nini?
Na ujua sasa kama mume wangu mtu hajakaa chini akakwambia tatizo ni nini? Alafu hivi mume wangu wewe ndio unataka kuongea na mwanaume mwenzio?
Ndio.
Ndio uongee na mwanaume mwenzio.
Basi ngoja kwanza mke wangu. Ngoja nipige miwani yangu niende kidogo kuchukua ubuyu.
Ndio uzungumze na mwanaume mwenzio.
Naenda kuchukua ubuyu kidogo, subiri nakuja naye mke wangu.
Haya, usisahau kurudi na dagaa baadaye.
Usijali mama watoto.
Haya.
Fanya mpango nikie chakula nile. Kazini toka sijaaga ujue.
Nimechoka bwana.
Cheki mjaza mitako tu.
Choka mimi. Oh.
Ah, mke wangu. Ah, niambie.
Poa.
Umeshindaje?
Safi. Nichoka mimi bana.
Na kuchoka choka tena. Vipi mazoezi umefanya fanya?
Ndio maana nimerudi hapa nimepumzika.
Taratibu basi.
Kama unisaidie.
Nikusaidie nikupeleke wapi tena? Kama hili linakushinda mimi nitaliweza jamani.
Unaweza?
Nitaliweza kivipi tena?
Hivyo hivyo.
Ah, ya, mke wangu.
Niambie.
Ah, Mungu ametuokoa sana.
Mungu fundi.
Ah, sio kweli. Unajua tena hatuna hata muda mrefu kwenye ndoa, lakini katujalia tena tumepata na mtoto.
Mungu hajataka wewe umepoteza nguvu za bure. Au vipi?
Ni vizuri, ila angalia wenzetu hapo nini tena?
Ah, jamani. Nimechoka tu hata sielewi.
Kaa vizuri basi.
Hapo jana hivi ndo vizuri. Hivi hivi. Hapa sasa. Afadhali hata sasa. Ila tena kidogo.
Ila mke wangu jua nikikaa namfikiria sana huyu jirani yetu.
Hao wanaogombana kila siku.
Sio mchezo, yaani kila siku kwao asubuhi no mapumziko.
Sasa yani asubuhi, mchana, yani yule jamaa akitoka akirudi tu kimenuka.
Kweli.
Mungu awabariki nao wapumzike, labda kelele zitaisha.
Lakini wana muda kwenye ndoa yao, lakini hatujawahi kumuona hata mtu akitapika hapo. Sina tena.
Kuolewa sheria ujue, ila kuzaa majaliwa. Labda Mungu bado hajapenda.
Mungu kanijalia hapa.
Baba mimi naumia.
Na mimi sinamsikiliza mtoto na
Sikiliza, amekwambia ana shida kuongea na wewe.
tamani ya kiume. Vipi tena na hilo jicho?
Hata kila mtu anatamani anavyotamani mwenyewe.
Mimi hata awe jembe langu na mimi.
Vyovyote, mtoto mtoto.
Vipi? Umekula? Umekula?
Sijisikii kufanya chochote.
Sasa usipokula wewe atakuwaje tena?
Atakula tu ila muda bado.
Basi ngoja nikuandalie kidogo chochote kitu mpenzi. Kwa makini eh?
Jambo. Jirani.
Mambo mzima? Mbona kama una furaha jirani yangu toka siku ile kweli jamani?
Amna, si unajua tena.
Ah, acha bwana. Kwa sasa sikiliza jirani. Hebu fanya mazingira yale namba basi.
Alafu wewe unamjua yule alivyokuwa mkorofi.
Wewe nini? Tena kile kibabu? Achana nacho, wewe niandikia mazingira ya namba basi.
Sawa.
Au unamwogopa kibabu chako kile?
Si unajua yule ni mkorofi.
Yaani wewe unaacha sisi mensambonda kwa yule mwenye ndevu kama chachandu rafiki yangu.
Yeah.
Sijali.
Mume wangu. Mume wangu.
Vipi? Oa vipi?
Vipi jirani?
Salama.
Fresh vipi?
Kama kawaida?
Kama kawa.
Haya baba, mimi sasa nitanunua ule umeme nitakuletea.
Aya, sawa jirani.
Sielewi hapa.
Nilikuwa nampa namba za umeme mume wangu.
Mbona kama ushashika mashafu nini?
Alikuwa anaangalia kipele, si umekiona hiki hapa.
Oya. Sielewi hapo barabarani hapa ujue. Tatua. Tatua. Oya. Wewe Judy. Sasa mimi naongea hapa wale unaona kama hamna mtu anayeongea, unaona uko peke yako au si? Kwa hiyo mimi naongea peke yangu hapa. Maana mimi naongea huko business kwenye kioo najipodoa podoa tu. Kwa mimi naongea peke yangu hapa.
Sio kwamba nilivyokuwa nimekaa kimya nilikuwa na kuogopa. Sikuogopi, lakini nimechoka.
Kwa hiyo wewe uniogope mimi.
Kila siku yani majirani wote wanajua kama sisi mimi na yeye tunagomba kitu gani. Asubuhi tunagombana, jioni tunagombana, usiku tunagombana. Ukirudi tu ndani mimi sina amani. Kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu?
Kwa hiyo swala pale babani wewe ulifurahia kile kitendo mnashikana sisi kushika mashavu nini?
Lakini mimi si nilikuwa nampa namba ya umeme mume wangu.
Kwa hiyo mnashikana mashavu nini? Unapeana namba umeme.
Amna, kwani kuna ubaya mume wangu? Alikuwa ananiambia tu hapa mbona jirani una kipele. Kuna ubaya mume wangu?
Ndio akushike mashavuni. Alafu sikiliza kitu kimoja.
Ehe, mume wangu, maana umeniita huko nje haraka haraka, mama kuja na nywele zangu.
Mke wangu vipi? Au nywele tena vipi?
Nataka nianze kutonea.
Nywele hizi mke wangu?
Usikumbukie tena nywele umeniletea. Hivi umenunua wapi hizi nywele?
Hali yako hii.
Ndio nataka nizishonee.
Sasa mke wangu hizi nataka umpate fundi sana, la sivyo mke wangu humu ndani utakuwa ulali.
Kwa nini?
Si mbona nywele zako hizi
Ndogo sana.
ndogo bado ili usipate maumivu makali.
Aswa.
Mke wangu tayari.
Wala utasikia.
Taka nini? Taka mtoto.
Tayari, msio makelele.
Lakini nilikwambia uongee na mwanadada mzima. Maana yenyewe wanaume wagumu sana.
Wewe.
Kwa hiyo nataka huyo dada afanye nini?
Nipate nini?
Afu huyu ndugu yangu huyu rafiki yangu sio ana shida gani rafiki yangu?
Au kweli tasa umeanza. Azai.
Ah, sasa mimi nataka nifanye kitu kimoja mke wangu. Unajua nataka kifanya nini? Mimi yule nataka leo nionane naye.
Unajua mimi sijakaa naye yule kuzungumza naye. Nataka nikae naye nizungumze naye kuhusu nini sasa? Aende hospitali. Simu hata mke wake sometime anapoongeaga makelele yake, ale bwana ngoja tukapime ile tujue tatizo nini. Sasa unajua ile. Kwa hiyo huenda labda anaweza kweli yeye akawa na shida lakini ajijui au anaweza akajijua ila kwa sababu yeye anajifanyia mwanaume ndio maana namtuhumu tu mke wake. Kwa hiyo leo nataka nifanye kazi mke wangu. Wewe unasema
Ongea naye afu ujue moja, kwa sababu wanaume mmekuwa wabishi sana. Hivi mnategemea swala la uzazi ni mwanamke tu peke yake?
haiko hivi.
Tushamchoka kelele zake. Mbaba ana makelele huyo.
Yaani ana makelele.
Mimi ningekuwa yeye ningeshamfumua.
Ustaarabu hana. Ndio maana leo nataka nionane naye niongee naye.
Ah, ni sawa.
Mke wangu, maana bila hivi haya makelele sisi tumeyachoka bwana.
Hamna shida.
Lakini tunalipa kodi zetu hapo. Sasa kelele kelele kila wakati bwana.
Nadhani somo la kwanza kuongea hichi kitu. Yaani mimi kila siku narudia kitu kimoja hapa nyumbani. Nataka mtoto. Kelele za umnani mimi kila siku, kelele za mimi zishazichoka. Nataka nini? Nataka mtoto.
Mtoto. Sasa twende hospitali.
Kufanya wewe nipate nini?
Mtoto. Mtoto.
Naomba iweke akilini. Nataka mtoto. Hapa sijakuleta kuja kula, kuvaa vizuri na kuhudumia, kujaza choo na kulala ndani kwangu tu hapa. Nataka mtoto.
Lakini si tunaenda tu kupima mume wangu.
Kapima mwenyewe mimi mzima. Au okay. Kwa hiyo utakuonyesha kwamba mimi nini yani siwezi na nini wewe, si ndio?
Hapana mume wangu, lakini majibu ya daktari ni mazuri kuliko hivyo kufikiria.
Wewe Mungu, daktari Mungu. Mimi nimekuwa daktari Mungu na Mungu. Oya. Sitaki kurudia tena hiki kitu. Kauli yangu ni ile ile. Nataka mtoto. Naomba hii kitu weke hapa akilini.
Mume wangu.
Jinga mmoja wewe.
Mume wangu.
Shinzi. Wewe natoka nikirudi uhakikishe napata majibu ya maswali yangu. Nataka nini? Nini?
Mtoto. Sasa unaenda wapi mume wangu? Twende hospitali wote.
Nenda mwenyewe.
Ah, jamani mimi nimechoka, nimechoka mimi nimechoka. Kila siku mimi tu humu ndani. Kwa nini Mungu hujibu maombi yangu? Kwa nini Mungu?
Mke wangu.
Nimekosea
Unajua
Ngine bwana
nini
tena msimu wa
bwana.
mimi?
likizo huu watoto wale shule. Bwana, mzee ndugu yangu.
Vipi?
Nasema safi sana.
Shemeji za saa hizi.
Nasema hivi mke wangu umesikia?
Ah, safi shemu asubuhi.
Sasa hivi likizo hii tufanye wale watoto wale tukawachukue.
Ah, sasa wapi tena?
Ngoja niongee na ndugu yangu hapo kidogo. Na bwana.
Haurudi tena?
Safi.
Kwema. Bana samahani kidogo.
Kama kawaida. Ndio.
Unaweza kuzungumza kidogo?
Muda wangu. Sawa, maongezi marefu sana au?
Hamna, kama ya kawaida tu.
Ah, poa.
Ya kawaida. Tuzungumze kwanza. Baba mzee mwenzangu.
Sikia bwana, yaani maongeo bwana, yaani wanawake yaani kila kukicha ndani kelele, kila kukicha ndani kelele.
Tuongee kwanza. Acha hasira, acha hasira.
Yaani kwa mpaka mimi nachoka yani.
Ndugu yangu, hebu naomba nisikilize.
Ndio.
Mimi kukuita kwangu hapa nataka tuzungumze swala hili.
Umeona?
Mara nyingi mimi nakusikia sana ugomvi wewe na mkeo hapa ndani
Ndio.
kuhusu swala la nini? La mtoto.
Mtoto, ndugu yangu, sisi kwa ndoa yetu sasa hivi tuna miaka karibia hata 7 inafika. Lakini hakuna chochote mwanangu. Mimi sielewi, yaani yeye kuna kwa mimi ananichanganya, yaani ananichanganya sana yeye. Mimi sijaoa mtu akuja kumlisha humu ndani. Mimi nataka familia. Umri unaenda huo.
Punguza jaza. Sasa basi iko hivi. Mimi nahisi kwamba ingekuwa jambo jema sana wewe ukatoka wewe na mkeo mkaenda hospitali wote kwa pamoja mkapata vipimo vya daktari mkajua nini shida kati ya wewe na mkeo, kuliko hata wewe kumtuhumu tu mkeo kwamba wewe uzai, wewe sio mgumba, si unakula tu, si unafanya nini.
Kaka. Wewe mwanaume mwenzangu, sawa?
Ndio.
Hapa tunaongea kama wanaume wawili ambao tuna akili timamu tuka understand. Mimi mwanaume na sisi tunajua. Kwa mimi nakita fresh. Alafu mimi na stand, yani na stand yani kila kitu na mazingira.
Sisi wanaume mara nyingi huwa tunapenda kuwatuhumu watoto wa kike kwamba wewe hauzai, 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 aliyakuwa kumbe hata wewe mwenyewe huenda mbegu zako hazina uwezo kuzalisha. Sawa?
Wewe anajaribu kuelewa kuelewa sikuelewi kabisa.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Huenda hata wewe mbegu zako hazina uwezo wa kutunga mtoto. Sasa basi, kwa ushauri, mchukue mkeo na wewe muende sehemu ya hospitali, mpime, mjue nini shida ndugu yangu. Lakini haya makelele makelele kila wakati inakuwa hayapendezi. Kwani shida iko wapi ndugu yangu? Mbona hospitali kwa vipimo vyake bei nafuu tu. Unaenda unapata vipimo wewe na mkeo tayari, ni swala la muda mchache tu.
Daktari atawaita pale, mtapokea majibu yenu, utajua kama yule kweli uzazi hana, itajulikana. Kama wewe huna uwezo wa kuzalisha pia majibu yatapatikana kuliko kelele kelele hizo.
Sikia kaka. Hebu fanya kitu kimoja.
Ndio.
Fanya mimi nakuelewa. Ila swala la familia yangu mimi, wewe kama jirani, alafu usiingie sana kati kwenye familia yangu. Kwa hiyo ushauri wako fresh nimeufanyia, nimeusikia. Jukumu la kufanya kazi, ushauri wako lipo kwenye akili yangu. Kwa hiyo huwezi kuniambia nikapime. Mimi ndio mwenye maamuzi ya kwenda kupima au la. Ila wewe baki na kitu kimoja kwamba mimi mzima.
Ndugu yangu lifanyie kazi ile ndugu yangu. Sawa? Yaani wakia akilini sana ile. Usitumu tu mtoto wa mtu namna hii bwana. Haipendezi.
Dada.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Odi tena.
Karibu.
Nakuona upo.
Karibu kae.
Asante.
Niambie. Karibu mdogo wangu.
Asante. Kwanza wewe nipumue maana na ubuyu.
Una nini? Mbona sielewi?
Dada.
Nini? Umeshiba au?
Si bora hata ningekuwa hivyo. Mungu kidogo kasikia majibu yangu mwenzio. Nimetoka kupima. Ni mjamzito.
We. Unajua unatakiwa ukae chini umuombe Mungu sana.
Yaani dada.
Haujiona kama kelele zako zitakuwa zimeisha?
Wewe acha tu. Maana yani kwanza cha kwanza namshukuru sana Mungu. Kanijibu maombi yangu. Kilio changu kanisikiliza. Maana yani kila mtu mtaani kote nikipita, yule ndo mgumba. Yaani mwanaume yule amejua kuniaibisha.
Na mimi ndo nakujua.
Ila kwa sasa hivi ndio hivyo yani.
Hongera mdogo wangu.
Asante, yani nina furaha. Yaani sijui leo hata sijui itakuwaje. Naona kelele zangu zote zimeisha.
Yaani haswa.
Yaani kwa hiyo ndio hivyo, jiandae mama mkubwa.
Hata usijali.
Kwanza unapika nini? Nimemiss dagaa jamani. Natamani dagaa nini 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 nini.
Yaani hata mimi hata mwenyewe hata sielewi. Ubabu wangu sijui naye kaondoka wapi. Maana yake wanaume akili zao hii.
Dada yangu.
Pole sana, hongera sana mdogo wangu.
Asante yani wewe. Yani hapa muda wote natamani, yani sijui hata nifanyaje. Yani kwa jinsi nilivyo, yani kwanza nimeanza kupiga kelele hospitali. Maana wewe acha tu.
Ah, labda maji ya baridi au unywe?
Yani hapana bado. Yaani natamani vindimdimu vya udongo udongo, si unajua tena. Maana asante, yani sijui hata anarudi saa ngapi.
Karibu mdogo wangu.
Yaani tu nilikuwa ametoka tokea, yani tokea hivyo toka asubuhi kaondoka kisirani, si unamjua?
Ameenda, ametoka. Kwa hiyo hajui kama nani.
Ajui, yani wewe ndo mtu wa kwanza. Yani nimetoka hospitali mtu wa kwanza wewe shoga yangu.
Basi atafurahi, atafurahi huyo.
Nitamwambia nani mwingine?
Maisha unaweza kumtuhumu mtu kosa, kumbe kosa likawa langu. Yaani siku zote mke wangu hapa namsema, namtukana, nampiga. Uzai uzai. Kumbe tatizo ni mimi. Sawa. Hata rafiki simuoni, sio yuko wapi.
Wewe ndo hivyo, yani hapa natamani vindimdimu vya udongo udongo, si unajua tena.
Wewe mke wangu.
Nini tena?
Kama yeye namsikia kama sauti yake ananiita huko.
Atakuwa amerudi.
Ngoja sasa leo nikamfresh, naona kelele zetu zote zimeishia.
Yaani atafurahi huyo.
Yaani atafurahi. Ndio hivyo, tusikilizie leo. Leo ni vicheko tu.
Haya mdogo wangu.
Haya dada, baadaye.
Haya karibu.
Haya.
Haya. Amako ni Mungu mkubwa.
Wewe mke wangu. Judy. Hem njoo. Kazi ndio hivi. Afu na
Safi, mume wangu.
hii. Vipi?
Safi.
Karibu.
Umerudi saa ngapi?
Rudi sio muda.
Mbona umepoa sana, nimekumisi.
Siko sawa tu.
Tena. Bado.
Sana Mungu. Kitu ya kwanza.
Habari gani?
Cheka bwana.
Ah, unaweza kusema habari.
Ah, cheka kidogo.
Ah, unaweza kusema habari nzuri kumbe umenitengenezea kifo hapa.
Hamna bwana, cheka bwana mume wangu.
Ah, sawa.
Kwani ulikuwa hujanimisi?
Ah, mimi simekumisi mke wangu, kwani sikumisi?
Haya, cheka. Okay. Nilienda hospitali maana ulivyoondoka asubuhi nilikuwa tunajisikia vibaya, nilikuwa najisikia tumbo lilikuwa linaniuma. Kwa hiyo nilienda hospitali, Mungu amesikia kilio chetu.
Kilio chetu yani sijakuelewa hapo kidogo, umeniacha kidogo.
Mimi ni mjamzito.
Unasemaje?
Ni mjamzito.
Mjamzito? Yaani kama sijasikia vizuri. Yaani mjamzito, yani mjamzito kivipi? Yaani unamaanisha kwamba una mimba? Wewe una mimba?
Mume wangu, si tulikuwa tunatafuta mtoto? Mbona unanichanganya? Mimi nilijua utafurahia hii habari.
Nafurahi nini hapo mimi? Nafurahi nini?
Nashindwa kukuelewa mume wangu.
Labda hujanielewa kwa nini kwa hivi. Iko hivi. Mimi leo baada ya kuona zesheni nyingi humu ndani, nikaenda hospitali mimi. Nimeenda kupima. Yaani mpaka narudi nyumbani, yaani mimi majibu haya hapa, yaani mimi yani sijui nisemeje, majibu haya hapa, mimi sina kizazi. Wewe una masuala mimba, mimba inatoka wapi? Mimba ya nani hiyo? Mimi sina mimi nina matatizo, sina kizazi. Siwezi kukupa wewe mimba. Na wewe mimba umpata wapi?
Lakini mimi nina mimba.
Ya nani? Mimi ndo mumeo, majibu haya soma. Mimi sina uwezo wa kuzalisha, yaani ndugu zangu sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Wewe unapataje mimba? Aha. Hapo sasa ndo napata akili. Kumbe yule kijana wewe ndo unatembea naye. Usiniambie a a.
Hapana mume wangu.
Usiniambie a a.
Hapana mume wangu.
Wewe usiniambie a a.
Mume wangu.
Sikilize kitu kimoja.
Jamani, hodi hodi. Hodi hodi hodi.
Vipi?
Hodi hodi hodi.
Karibu vipi?
Embu. Mbona makelele jamani?
Jamani, vipi tena ndugu yangu?
Tusikize kitu kimoja ndugu yangu. Unajua huyu mwanamke simuelewi huyu.
Ndio.
Hapa ndani naelewa ugomvi wetu kila siku ndani.
Eh, ndio.
Mimi bado kuna mambo kwa mengi sana inabidi niende wapi? Niende hospitali.
Jirani simama.
Asubuhi nilivyoamka, nimeenda hospitali. Nakuja kurudi.
Kaa.
Hebu
Ngoja.
mimi natoka hospitali na majibu haya hapa mimi hamna kitu. Hapa fika hapa swala la mimba.
Hamna kitu nini?
Hamuona huko?
Mke wangu.
Hamna kitu.
Angalia.
Toba.
Kwa hiyo unataka kusema?
Ah, mimba ya nani aniambie?
Kwa hiyo shemeji ni mjamzito?
Anambia na mimba ya nani?
Ah, sasa hapa hii tatizo hili tena.
Mume wangu.
Oya. Hii swala usichukulie poa.
Hebu simama kwanza.
Yaani kama ni kesi ndio kwanza imeanza.
Shem subiri.
Nataka majibu nikirudi hapa. Nataka majibu niambie ni mimba ya nani?
Hebu subiri.
Swala yako.
Basi basi ndugu yangu, basi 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 basi.
Niache mimi.
Shemeji. Shemeji. Pole shemeji yangu. Hebu njoo kwanza shemeji yangu.
Lakini mme wangu, mimi si nilikwambia mapema hili tatizo uelewi. Ungekuwa umeongea na mwenzako akajua mapema kwamba mgonjwa leo ingetokea wapi.
Sasa hapa ile ishakuwa tatizo kubwa hili.
Hebu simama, simama.
Dada.
Simama mwa dada, usijali, usijali mdogo wangu, usijali.
Bwana sasa hebu sikiliza. Hebu zungumza naye kwanza mwanamke mwenzio hapa kwanza.
Usijali, kaa hapa chini.
Sawa? Zungumza na mwanamke mwenzio kwanza. Mimi ndugu yangu, ndugu yangu.
Hebu kaa. Kaa kwanza. Hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Haya, imekuwaje?
Dada, mimi hata sielewi, yani hata sielewi Mungu wangu mpaka kichwa kinaniuma. Mimi sielewi kwa nini Mungu ananifanyia hivi.
Shida nini? Yaani imekuwaje? Kumbe una mimba sawa mdogo wangu. Si niambie wewe mjamzito sasa hivi tu. Haya, hizi kelele tena za nini?
Dada, hebu niambie, hata kama ungekuwa wewe, ungefanyaje? Mimi tokea nimeolewa sasa hivi, ndoa yangu mimi ina miaka 4, sijawahi kupata hata dalili ya mimba. Yaani nilikuwa sijui chochote, kila siku ni ugomvi. Siku moja nilikuwa
Sema, unataka kusaidika, sema ukweli mdogo wangu.
sawa sawa. Mimi nilikuwa na mahusiano na yule kaka wa kule nje, lakini ilikuwa tu ni bahati mbaya dada.
Bahati mbaya mpaka mimba.
Ilikuwa ni siku moja, ilikuwa ni siku moja. Sasa mimi ningefanyaje dada? Hata ungekuwa wewe, mimi ningefanyaje?
Hivi una akili vizuri? Yaani unaenda Chiti mume wako mpaka mimba. Una akili?
Sikupenda dada, sikupenda.
Haya, wewe mwendawazimu uliopata naye mimba. Saizi ana haya sasa hivi ugomvi kama huu yuko wapi saizi? Anajua kama mjamzito?
Sikupenda, sikupenda dada. Sasa mimi ningefanyaje?
Yaani mimi mdogo wangu nilikuwa najua una akili. Mwanamke aliyesimamia ndoa yake hawezi kuchiti kwa mume wake. Unanielewa vizuri? Haya, chiti sasa mpaka na mimba. Yesu.
Sikupenda dada, sikupenda, lakini nilikuwa sina cha kufanya. Hivi ningefanya nini Darajina? Hata kama ungekuwa wewe, ungefanyaje?
Una akili vizuri wewe? Nakuuliza akili yako inafanya kazi? Unamchiti mume wako mpaka mimba? Majanga hayo unatafuta mwenyewe. Haya, huyo kibwengo anajua kama mjamzito? Anajua? Nakuuliza, anajua kama wewe mjamzito?
Hapana.
Na unaanza nini kumwambia babu yako?
Oh, ehe. Yeah, bado upo?
Mume wangu.
Nisikize kitu kimoja, sawa?
Shem.
Shemeji, yaani hapa tulipofikia sasa hivi, mimi siwezi
Naomba
Sasa
kumuelewa.
unisamehe mume wangu.
Shem, hebu tulia.
Tulia.
Wewe Shem, wanaume huwa uendi hivyo. Mwanaume unatakiwa kuwa na kifua. Wewe Shem, kifua chako ulikiweka wapi wewe?
Kifua.
Manake toka huyu mdada analia mjamzito, analilia mimba, mnagombana, sisi tunawasikia mwanaume makelele, basi mke wako sawa kakosea. Shem, unataka kumwadhari, kuweka mambo yako wazi. Kila mtu ajue
Unajua,
Naomba
mambo yako.
nisikilize.
nisamehe mume wangu.
Nisogelee.
Hem, tulie.
Nisikilize kitu kimoja shemeji. Nakuheshimu sana. Hapana siku moja sija kuvunjia heshima.
Kwa unataka kunivunjia leo?
Mimi respect yangu iko pale pale, iko pale pale.
Unataka kunivunjia leo au?
Sikutaki kuvunjia heshima.
Ehe.
Ila ndio tufuate protocol. Iko hivi. Mimi siwezi kuishi na huyu. Sawa.
Hapana, usiseme hivyo mume wangu.
Kwanza cha kwanza lazima ujue kwa mimi hata nikiishi naye huyu bado si kwamba najua sababu mke wangu ananicheat. Hakuna mwanaume mpuuzi kwamba anajua mke wangu anapata. Yaani mimi mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa sita, yaani sasa hao sio wangu. Hebu vaa kiatu changu. Vaa kiatu changu, ni wewe ndio mimi.
Shem, naomba unisikilize mimi dakika moja.
Mimi kwenye hilo sina cha kusikiza chochote shemeji. Yaani ni bora mimi, yaani sasa hivi ndio unajua mimi, yaani bora hii siri yangu nilokuwa nayo mimi, yaani bora nitafute mwanamke mwingine ambaye anajua sasa huyu mimi nitachukua na hivyo, yaani sitaki masuala tena kuliko naishi na mtu ndani, najua mke wangu wa ndoa, alafu mwisho wa siku najua sababu mke wangu uwezo kumpa mimba sina, alafu aletee watoto.
Na huo ugonjwa
Yaani kwa gharama zangu, yaani mimi apewe mimba na watu wengine huku, mimi nilee watoto. Mimi sio kituo cha kulea watoto yatima. Yaani bora ibaki hivyo.
sisi tulikuja kuamua.
Full stop.
Kama makelele yenyewe ndio haya, hebu malizaneni.
Wewe nisikize kitu kimoja, sawa?
Mume wangu, usinifanyie hivyo.
Nje.
Mume wangu, sasa unaenda wapi mume wangu? Sasa nisamehe.
Kidogo yako nje. Toka nje. Nje. Sitaki kuona.
Sasa nitaenda wapi?
Nje. Jinga kabisa wewe. Sasa maajabu mimi hapa. Yaani nikae mimi mwanaume mzima nikae najua mtoto sio wangu niendelee kulea. Wewe vipi? Wewe chekeche huko kwenda kwa bwana wako basha yako alikupa mimba.
Bwana sasa ndugu yangu. Hebu tuzungumze kwanza kidogo.
Kuna shida ndugu yangu?
Bwana sikiliza nikwambie kitu. Kuita kwangu hapa kuhusu swala maamuzi uliochukua. Unaona kama umechukua maamuzi haraka sana.
Unachokiongea naweza kusema uko sawa au la, lakini kwa maamuzi niliyochukua mimi, ndio maana kama una kumbukumbu niliwahi kukwambia,
Ndio.
vaa kiatu changu. Unajua siku zote uzito wa mzigo anaujua aliyebeba. Mimi na 90% yule kijana chumba cha pale kile nahisi anahusika kwa 80% au 90%.
Yule kule.
Ya, yule ambaye anakaa kile chumba cha pili pale anahusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili nishawahi kuona kama wana mazungumzo fulani baina ya yule mwanamke na yule kijana.
Mwenye chumba cha kule. Sawa, lakini iko hivi. We mwanaume sawa eh? Vema ukafanya yani ukafanya jambo upelelezi wako wewe ungeufanya taratibu taratibu kwa chini chini, pale utakapojiridhisha wewe ukaona kwamba hili bwana jambo liko 1 2 3, ndio ungeweza kuchukua maamuzi kama hayo. Lakini umechukua maamuzi ni ya haraka sana. Sikiliza basi. Usiende mbali sana. Jaribu kulifanyia kazi hili. Fuatilia kwa umakini ili uweze kupata majawabu yaliyokuwa bora na ufanye jambo ambalo lilikuwa bora zaidi.
Tunachokiongea sawa. Unajua kabla kufanya maamuzi kwanza niliamua kuchukua jukumu kwanza la kumpigia mwenye nyumba.
Ndio. Ah, mwenye nyumba ulimpigia?
Nilimpigia mwenye nyumba.
Ndio.
Kwanza akachukua maamuzi mengine pale kwa yule kijana. Nikaja kuonekana labda mimi ndo na shida. Kwa hiyo lazima kwanza kabla ya kufanya yote mwenye nyumba afike.
Hilo jambo la muhimu sana ndugu yangu. Mimi Nimekuelekeza kuhusiana tu na hilo ndugu yangu. Kwa hiyo wala haina shida.
Haina shida. Haina shida.
Tuko pamoja.
Haina shida.
Utanifahamisha nitakavyoendelea.
Haina shida. Hivi shemeji hajarudi bado?
Sawa ndugu yangu? Ah, yule bado hajarudi. Si unajua akishaenda kwao huko tena ndugu yangu.
Ah, una moyo.
Eh? Ah, kawaida.
Una moyo. Ah, mimi moyo sina.
Tushazoea usela sisi.
Mwanamke wangu asafiri ndani ya mwezi miezi miwili hayupo nyumbani. Ah, mimi moyo sina ndugu yangu.
Acha wivu bwana wewe mzee. Basi poa ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu, mimi niko ndani bwana.
Ah, sawa.
Yaani jamaa bana. Ndio, sijui mimi nivumilia. Yaani ningekuwa mimi yeye ningevumilia. Kwa vitu vingi vigumu. Mimi mke wangu ndo kama hivyo. Shawekewa mimi mke wangu afa na mtu anifanya nini?
Tutoka utaka, tutoka utaka, tutoka utaka, tutoka utaka. Oa damu wewe.
Oa vipi?
Oa shega mwenyewe, vipi familia yako?
Shwari, niambie.
Safi, wewe unalala mwanangu saa 6 unalala vipi wewe jamani?
Sasa unajua kazi zetu za kukesha mjomba.
Ulikataa shule.
Kawaida babu, si unajua?
Sikiza, naenda kwanza mazingira ya kazi hapo dakika 0 narudi.
Kazi saa hizi.
Eh. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Kwani kama saa 6 mjomba, unaenda wapi sasa hivi?
Kazi haichagui, sikiliza. Afu ule mchumba akija ule, achana na ule nakwambia jana.
Kwa kuna mwingine.
Unaniuliza tena mimi? Mimi kama nguo vaa vua. So unajua niangalie nilivyopendeza nini?
Sema unazingua mwanangu. Mimi kuna mazingira nitakuchana lakini unazingua. Sema baridi. Nishakwambia sema baridi mwanangu.
Ah, kwa mwanangu wewe hutaki kusikia mimi naweka au si?
Sio kama sipendi, wewe mshikaji wangu, si unajua?
Sasa
Wewe baridi.
ukisikia mimi napiga mtevengo na napigwa kipi bora?
Ah, hamna mwanangu, si unajua?
Oa, akija yule mchumba, akija mimi narudi dakika 0 si hapo tu, jobu dakika 0 narudi.
Nafurahia mwanangu. Baridi. Haina shida mwanangu.
Sasa mtu nimependeza kama hivi kama naenda ofisini, wachumba lazima waje.
Wewe babu nenda, nenda babu, mimi nataka kudozi sasa hivi, unajua?
Wapumzika mtoto wa mama.
Ah, sio mtoto wa mama, wewe ndo mtoto wa mama unatoka sasa hizi.
Narudi hapo.
Ah.
Ya, sio nitawakuta hawa kijana. Ah, yupo viatu hivi. Oya kijana. Oya.
Nani huyo?
Jirani yako hapa.
Nani tena?
Eh. Oya vipi?
Swali, niambie. Ah, vipi?
Fresh vipi baba?
Kama kawaida.
Shwari. Ah, bwana nimekuja hapa kwa jambo hili.
Moja.
Maana mara nyingi wewe sikukuti.
Ndio, unajua mihangaiko ya kazi.
Sawa. Yule kijana unaika nani nimemkuta?
Yule ametoka mara moja.
Ametoka. Basi sawa. Akirudi mpe salamu zangu, mwambie Bwana Chenga anakutafuta.
Wewe na maana.
Mimi hapa. Akifika tu mwambie Bwana Chenga anakutafuta chumba cha jirani pale.
Kuna kazi anataka kumpa nini? Unajua?
Kazi atapata.
Ah, mbona ananiambia kama atapata.
Kazi atapata. Wewe ukishamfikisha salamu zangu tukikutana utajua namtafutia nini. Sawa?
Kuna baya au kuna mazuri? Unajua?
Wewe utajua tu, yaani tukishakutana tutajua wanamtafuta kwa baya au kwa zuri.
Haina shida.
Basi sawa. Kuwa na amani ndugu yangu.
Poa bro.
Fikisha salamu zangu fikisha.
Poa kama unanitisha kijana.
Kuwa na amani ndugu yangu.
Yule mimi ndugu yangu.
Basi mpe taarifa.
Hamna shida bro.
Haya.
Poa.
Twende.
Jamani mimi mtu ataniua huko, huko ataniloga. No. You are welcome. Malkia, malkia wangu. Mtoto mdogo mdogo ila mkubwa huyu. Leo akiwaambia kweli, yani majirani wa hapa. Ukienda kufanya vitu vyako na chungulia chungulia.
Tatizo. Unaambulia upate kitu. Hatimaye mimi napata hamna. Baada ya muda wote. Si bora nisingebeba kabisa.
Mke wangu. Mke wangu. Vipi tena? Mbona umekaa hivyo unajinamia mawazo mengi? Vipi tena?
Wewe ufikiri kitu
Nifikiri kitu gani?
au unaona kawaida? Umefurahi eh? Kwa kuwa hilo tumbo kulibeba wewe, si ndio?
Lakini mke wangu, mambo si yashapita.
Yamepita kwenda wapi? Mimi sijayaona akipita, yamepita kwenda wapi?
Ni mipango ya Mungu bwana, tutafanya.
Ndio, hata mimi najua kama kazi ya Mungu haina makosa, lakini kwa hili amekosea.
Ah, usifike huko bwana.
Sasa asingenipa kabisa. Yaani wewe unahangaika na mzigo au kwa sababu hujalikokosa wewe hilo tumbo.
Mwenyewe naumia, ndio maana unaniona mimi naumia mke huko.
Wewe unaumia wakati una kazi ya kuingia na kutoka, unaingia na kutoka, unajua mwenyewe unachokitafuta huko mtaani.
Kwa hiyo mimi ninavyoenda kutoka kurudi kutoka, mimi unadhani napenda. Au unapenda mimi sikufikirie.
Unapenda sana unapata nini? Hata usinifikiria, ndio wakati wangu umeisha, nenda kwa hivyo ulivyoviona vinafaa na mimi nitapata na nifaa.
Mwenyewe naumia yule na mimi nilitamani niitwe baba. Sasa unaongeaje hivyo?
Naongeaje kama nini? Kiswahili hujanielewa au?
Sio hivyo bwana. Sawa.
Achana na mimi, wewe nenda kwenye mambo yako. Unanibembeleza, hata sibembelezeki. Sina mambo yako.
Sawa.
Kwenye picha na simu, sijui safari ya wapi.
Safari za kazi hizi jamani. Eh? Au unataka tukae wote ndani sasa tutafute kazi.
Natafute hela mume wangu tuje.
Halo. Ushafika? Ah, basi nisubiri hapo hapo nakuja sasa hivi. Ah, sawa. Sasa baadaye basi. Ngoja nika hangaike kidogo.
Haya.
Ah, sawa. Bye.
Kwa heri.
Vipi mpenzi wangu?
Safi mzima.
Safi. Wapi huku umetoka?
Nimetoka huko sokoni.
Sokoni. Mbona siku hizi sikuelewi elewi?
Kwani
Nikwambia njoo hutaki, oh mimi sijui sasa hivi nina kazi, sijui nini na nini. Eh?
bwana kwa kama wewe unajua kabisa mimi nimeolewa.
Hiyo sio sababu. Kwani mara kwanza wakati tunaanza kwani mimi nilikuwa sijui? Mbona ulikuwa unakuja kwa wakati?
Sasa hivi mume wangu ananiganda sana, hata yani akienda kazini anawahi kurudi. Sasa mimi napataje muda wa kuja kuonana na wewe?
Sikiliza, wewe mtoto wa kike afu wewe mzuri, sawa? Wewe mzuri. Unakosaje muda? Naenda dukani kumbe unaenda kwa Pachito. Kwa wani. Eh? Sio kumuibia kile kibabu kina mandevu ndevu zimeachana achana, rafiki yangu niangalie mimi nilivyokuwa so.
Acha sasa kumsema mume wangu vibaya bana.
Kwa hiyo unataka nimsifie?
Ah, hata kama unajua mwenzio ndo kanistiri kaniweka ndani.
Ah, hujataka tu, hata mimi naweza vitu hivyo. Eh, hivi jiangalie wewe ulivyo rafiki yangu afu naenda pale. Si kama unampeleka tuition.
Kwa hiyo unaweza kanioa.
Uhakika.
Basi sawa, fanya fanya basi. Ila sema na wewe una watu wengi.
Au watu sio
Shangaa nikaachana na mume wangu kule na wewe ukaja huku kaniacha na kwa nimeumbuka mimi.
wewe watu umewaona. Basi fanya baadaye nikuone mida yetu ile ile.
Haina shida, mimi nitakuja mimi na wewe tena.
Unajua nilivyokumisi.
Haina shida, nitakuja.
Tabasamu lako linanimaliza.
Haya sawa, basi ngoja mimi niende nyumbani.
Ah, mpenzi wangu.
Baadaye.
Ah, eh?
Haya. Hii nyumba kiboko jamani. Yaani ukaka anatembeza nyumba nzima. Mimi yeye. Sijui marafiki zangu akina nani wale akina Sabi yeye. Sasa hivi mwenye nyumba atatutembeza mpaka tukome kwa Mungu. Huko ndani kule anafanya nini?
Oa, Adamu. Adamu.
Poa, vipi?
Fresh. Mbona mlango unafunga funga vipi familia?
Vipi mwanangu? Vipi?
Safi.
Niambie.
Unanata.
Baba, tulia huyo. Kuna nini tena? Huo ni jua hili?
Hata kama bwana. Sema ndugu yangu ungeniambia mapema, unajua mimi nimetoka huko nimechoka kinoma yani.
Baadaye bwana. Mbona kila siku usiku na peke yako, mimi nipo kazini. Sasa hivi tena mwambie umechoka.
Sikiliza basi hata
12 12 anatoka shemeji yako 12.
kimoja.
Anataka kupiga naye mtevengo?
Mie tena. Wewe mimi ndugu yangu.
Poa, baadaye basi.
Sema fresh. Oh, usichelewe basi nina usingizi hapa nini? Mimi nimelala kule Small Planet kule.
Nitakucheki baadaye.
Mwenyewe na kipengele.
Basi baridi nitakucheki. Shemeji yako bwana, wewe vipi?
Baridi.
Poa, fresh. Shemeji yako.
Baridi.
Acha hizo.
Mke wangu. Mke wangu. Njoo bwana, njoo na maji ya kunywa hapo maana na kiu nimetoka huko nimechoka kweli jua kali. Dada nalinga enta nalinga nini? Nyimbo za vijana singeli. Habari zako tunazo umezima kimini. Maana maji mwanzo mke wangu unajua ilivyokuwa kali. Pamepoa kweli watu hawapo ni. Mbona nyumba inaeka eka hii? Leo mke wangu sometimes kuishi Swahili kuna raha yake.
Gani makelele kama
Raha ipo unajua sometimes kutoka kazini tumechoka tukirudi nyumbani nakutana na hakika zake wewe tunakuwa tuna enjoy. Ni maji kidogo. Ulikuwa unalia mke wangu au? Uko sawa kama machozi na huzuni huzuni. Sasa na mke mzuri. Unajua mke wangu bwana. Kwa kipindi fulani bwana nilipataga mke mmoja huyu da. Mwanamke alikuwa mshenzi mshenzi yule. Kwanza alikuwa msaliti. Ifika wakati mpaka nikuja kugundua ameshika mimba, mimba sio yangu.
kweli?
Ah, yule mwanamke simtaki tena, lakini nashukuru Mungu sasa nipa mke sahihi kabisa naona. Vipi? Tuko na mimi kweli wewe?
Hamna, niko sawa, niko sawa, nakusikiliza. Pole.
Ninywe maji kwanza. Sasa mke wangu maji baridi hamna ndani.
Umeme umekata.
Cheko lako nakala kinafiki kabisa wewe leo. Uko sawa kweli wewe?
Hamna, niko sawa.
Uko sawa?
Eh.
Kabisa? Sasa mbona utulimana unishika shika nini shida hii?
Hamna.
Unajua kwani ngombe kitu kimoja mke wangu. Mimi nakujua. Yaani ukiwa sawa nakujua pia ukiwa huko sawa nakujua. Uko sawa kabisa mke wangu.
Mimi mbona niko sawa mume wangu.
Uko sawa kabisa?
Kabisa.
Ah, unajua najivunia sana kuwa na wewe mke wangu. Najivunia kuwa na wewe kwa sababu kwanza na nimefurahi kuwa na wewe afu nani najilaumu kwa nimechelewa kukujua mke wangu.
Kweli.
Kwa sababu nakupenda mke wangu, nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda mbona.
Lakini naona mke wangu leo uko sawa kabisa.
Hamna. Unajua siku hazifanani.
Unajua nakwambia hicho kitu mke wangu, nasema kwamba najivunia kuwa na wewe kwa sababu mimi kuna tukio lilinikuta huko nyuma.
Tukio gani tena?
Mke wangu mimi na roho mbaya. Yaani mimi unasikia kuna kabila fulani unasikia Wakuria, mwana Mangola ndo mimi. Yaani vita vyangu huwa havipoi.
Wakuria tena.
Vita ni vita mura.
Mume wangu.
Kwenye mali zangu, kwenye mali zangu sitaki utani. Sasa yule mwanamke bwana nikaja kugundua kwamba mjamzito. Afu ile mimba haikuwa yangu.
Sio ya kwako.
Kwanza nikamkamata. Nikamkaja chini nikamwambia sikiliza. Hapa wakati nimeshika panga.
Panga tena.
Nikamshikia panga nikamwambia yani chagua haya. Nikukate kichwa au nikupe sumu unywe.
Mume wangu.
Lazima uniambie hii mimba ni ya nani.
Kweli kabisa alifanya hivyo na ukamshikia panga.
Si nikagundua mimba sio yangu.
Mume wangu na roho mbaya wewe.
Ah, ni mimi bana. Mimi na roho mbaya. Kwa hiyo mke wangu baada ya pale ile vurugu kutokea ndani nini, watu unajua majirani tunakaa karibu na watu nini, majirani wakaja, bwana inakuwaje inakuwaje? Fika kwa mzee nimeshika panga ni sielewi, nishachafuka vibaya sana. Yaani hapa hata kinishika sishikiki, si mwenyekiti, yaani nilikuwa sieleweki muda huo. Ah, basi majirani walivyokuja pale ile sio vizuri, hamna so basi.
Lakini jukumu juu kwamba kulingana na hili tukio mimi nimeshindwa kulivumilia, ni bora huyu ae.
Achana.
Nakana alikuwa sio mke sahihi. Kwa mke wangu Mungu namshukuru ameniletea wewe chombo yangu ya fundi. Jamani, vinywele huyo. Kwa hiyo mke wangu, sasa unapokuwa hauko sawa, kuna vitu vinakusumbua sumbua, ni vyema ukaniambia.
Usha.
Kwa mimi ndo mume wako. Sawa mama? Kwa hiyo nakujua vizuri, ukiwa uko sawa najua, pia ukiwa sawa nakujua. Na mimi kwenye mali yangu, kwenye mali yangu kweli siko sawa. Yaani naua mtu. Sawa mke wangu, kwa hiyo angalia. Na jamaa niambie mapema. Mimi na roho mbaya. Sawa eh? Sawa.
Anasemaje?
Mungu majaribu hayo umenipa jamani mimi.
Sija kusikia vizuri hapa sasa, niambie vizuri, sikusikia.
Mungu wewe, wenzangu wanapewa wanaume, tunapewa nini jamani?
Sasa sijakusikia vizuri. Sawa, sikuongea kwa
Aya, nakwambia tena. Nakwambiaje? Yule mpangaji wako yule chenga yule wa chumba kile cha katikati amekuja amekuulizia na maongezi na wewe.
Mimi nimeshakuelewa.
Hapo umenielewa.
Hapo nimekuelewa. Shika kwanza. Muite.
Aya, ngoja nimwangalie ndani.
Muite.
Naenda na wewe. Bwana
Sa mke wangu naye. Ndio nakuongelea tusikie. Sikusikia nakwambia. Shangani yake. Asa
amesema ana maongezi na wewe.
Ndio amsikia. Anasema
Baba mwenye nyumba. Unasikia vizuri?
Akusikia anasema
Nasemaje? Mimi nimekuita hapa
Anasema hivi, amekuita hapa na maongezi msikilize.
ni hivi. Mimi bwana nina malalamiko baina ya mimi na mpangaji wa chumba kile pale.
Nani?
Mimi hapa na yule mpangaji wako anaitwa chumba kile.
Wewe ule.
Umenielewa?
Aya, Adam, ule Adam.
Huyo Adamu huyo.
Adam ule. Mpangaji wangu Adam.
Sasa yule Adamu mpangaji wako yule ana mwenzake.
Sasa
Maza nimekupa mtafsiri.
Kwa kweli.
Anasemaje? Ameleta malalamiko ya mpangaji wako wa chumba kile pale.
Yule dogo. Ananiamkia yule. Amkia.
Ndio.
Shida. Shida.
Baba, yani baba, sasa ni hivi, mke wangu anatembea na mwanaume mle ndani, jirani yangu.
Shemeji, vumilie tu. Yaani mume wangu ndio hivyo hivyo.
Wewe.
Mke wangu ana mwanaume mwingine, alafu mpangaji wako wa chumba kile sio yule mwingine, yule kijana shalobalo shalobalo. Sasa yule kijana yule anaitwa wani sijui wani sijui tu, mimi simjui, alitembea na mke wangu akampa na ujauzito.
Ndio, nakumbuka.
Unakumbuka eh?
Kumbuka. Nakumbuka.
Sasa kwa taarifa nilizozipata,
Anasema hivi, kwa taarifa alizozipata ndio msikilize.
Ana matatizo.
Masa nimekuwa mtafsiri ya Mungu.
sio matatizo, taarifa nilizozipata,
Basi ongeza sauti. Najua mimi sikusikii, mimi nina shida kidogo. Unajua.
naelewa.
Sasa ongeza sauti, mimi nakusikia.
Ehe. Sasa nilichokuja kuzungumza na wewe hapa, namuona ratiba zake humu ndani ana mishemishe nyingi, na kwa tetesi mimi mke wangu jua simuelewi.
Ndio, ndio.
Sasa safari hii nilimsamehe, safari hii naona kama tena anakuja kumnyemelea mke wangu.
Unasemaje?
Nasemaje? Safari hii anamnyemelea tena mke wangu.
Mke wangu mimi?
Mke wangu mimi.
Wewe. Hapo nakusikia.
Shemeji, huyu tumtoe na kofi.
Wewe mke wako huyu akitembea na mtu mwingine utakufanyaje?
Eh?
Mke wako akipigwa mtevengo na mwingine ungefanyaje?
Anasemaje?
Mimi nimechoka bwana.
Sasa
Eh. Nini?
mdudu.
Nguo hiyo.
Sikiza nikwambie.
Eh.
Anasema mke wake.
Ongeza sauti sasa.
Bwana.
Mimi sija. Mimi nasikiliza. Mimi nasikiliza.
Sasa tabii tuongee na
Mimi vipi?
Baba,
vitendo, tuongee na vitendo.
Eh.
mke wangu anatembea
Eh. Eh.
Na yule pale.
na yule mpangaji mwingine. Usishtuke. Sasa hii nimekuja kupa taarifa.
Umemwelewa kwa sababu mwelewa.
Ndiyo nimemuelewa.
Mke wake huyu ana mwanaume mule.
Ndiyo.
Umeelewa?
Kwa hiyo sina uhakika. Nipo katika uchunguzi wangu.
Eh?
Sina uhakika. Nachunguza chunguza.
Hapo sijakusikia. Unaenda una sijakuelewa hapo.
Namchunguza, yani yule kijana namchunguza. Nikija kupata uhakika anatembea na mke wangu,
Wewe sikiliza, wewe sikiliza. Umndani sio uwanja wa vita. Nisikilize. Tamuita. Taongea naye.
Lini?
Eh?
Lini?
Anauliza lini utamuita huyo mpangaji wako?
Nimesikia kwa nini kumbe kasema lini?
Lini?
Ah.
Lini?
Mimi kwa sababu ndo nimeingia. Tamtafuta, lazima nimwambie tabia yetu nzuri, mimi sijapenda. Sasa mimi mwenyewe ndani, mimi tena sina mke. Sasa siku akatoka kuja kumchukua mke wangu. Au sio mke wangu?
Utafanyaje?
Mimi sasa mimi waniachie mimi. Waniachie mimi nenda. Niachie mimi.
Imeisha hii.
Enda kijana wangu imepia imeisha. Anaenda.
Ongea na mume wako.
Mke wangu huyo.
Mume wangu.
Karibu mke wangu.
Asante.
Karibu sana mke wangu.
Jamani, nimekumisi.
Karibu sana. Nikumisi pia mke wangu. Mke wangu.
Nimekukumbuka kweli.
Sawa mke wangu, njoo mke wangu. Mzee.
Jamani.
Njoo mke wangu. Mke wangu. Karibu sana.
Nashukuru nimefika.
Habari za huko?
Huko nzuri. Sijui hapa nyie nilivyoacha hapa.
Mke wangu, sisi hapa ulipotuacha bwana, kwa kweli nzuri na sio nzuri sana.
Kuna nini? Kuna matatizo?
Safi kabisa mke wangu. Ngoja nikupe michapo sasa. Mzee Chenga. Mzee Chenga mwanzo si alikuwa na yule mke wake ambayo yule dogo alimpatia ule ujauzito akaondoka. Hivyo na habari sasa kaoa tena.
Unasemaje?
Kaoa tena.
Sasa kauli nini wakati tatizo walikuwa nalo? Sasa hivi ndo amepona tatizo?
Yule mzee wewe acha kabisa. Sasa nikupe mbea mke wangu. Yule bwana alipomfukuza yule mwanamke pale mara ya mwisho na ule umepata safari ukaondokaga huku nyuma, wiki haijafika kaleta chombo nyingine. Tolu kapanda juu hivi.
Yaani mume wangu natamani muone huyu mwanamke.
Sasa basi alipomleta yule mpangaji yule kule chumba cha nje yule, wanakaa wale wawili wale, yule Pachitu na yule mwenzake yule mdogo mwingine yule.
Ndio. Ndio.
Yule yule aliyompatia ujauzito, kijana aliyompatia ujauzito mke wake, saizi anachokifanya yule mtoto amekuwa hivi. Usiseme.
Sasa namwambia nani? Wakati wewe ndio mbea mwenzangu.
Sawa mke wangu. Kwanza kwa mke aliyokuwa naye mzee Chenga sasa hivi kapita naye tena kubwa kuliko sasa mke wangu. Baba mwenye nyumba wetu yule kiziwi yule, yule mke wake yule dogo naye kapita naye.
Huyu mpya mke alioletwa huyu.
Mke yule baba yetu mwenye nyumba mke wake.
Pita naye.
Kijana sasa kama mzima.
Ah. Kwa hiyo hapa sasa hivi imekuwa valangati.
Kumbe nyumba imekuwa chefu chefu kiasi hichi.
Yaani sio kidogo, yule mtoto kawa mshenzi mshenzi mshenzi.
Hapa inabidi tuame matatizo. Haya kwanza turudi kwa mzee Chenga. Amepona?
Mzee Chenga. Mzee Chenga apone apone wapi? Mzee Chenga
Na alivooa ndo amemuolea tena yule kijana.
kamuolea tena kwa sababu tatizo nalijua. Leo hii wiki mbali. Kalete tena mke mwingine. Unategemea nini hapa? Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu. Kama atakutambulisha sawa, lakini bana hapa nyumbani mambo yaliyojiri bana ndio haya.
Mume wangu nyumba ishapanda majanga.
Sio kidogo.
Hapa inabidi tuame.
Ahoi.
Ah, ndugu yangu.
Wai bwana.
Salama na karibu.
Kama kawaida.
Salama na karibu sana.
Shemeji za saizi.
Shemu. Ah, karibu bwana Shemu.
Ah, asante shemeji.
Sasa hizi safi.
Safi, vipi hali?
Sasa hivi dada.
Karibu karibu.
Salama.
Haya, mimi niko zangu ndani.
Haina noma mama. Bwana vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, vipi hali?
Nakuona. Shemu vipi?
Shemu tupu shemu.
Fresh sasa shemeji. Naona umefika. Sema nini shemeji? Wewe usijali, tutaongea. Mimi ndo nimefika.
Hamna shida. Hamna shida shemu.
Haina noma shemeji, baadaye. Mungu alipata wani mara moja.
Aya shemu. Aya.
Poa, tutaongea shemeji bwana.
Aya shemu.
Ndio kwanza wani kidogo mara moja hapo shemeji.
Aya shemu.
Nitawakuta hapo.
Aya.
Poa.
Ndio. Acha. Acha tuone.
Tuone mke wangu, tuna jinsi tufanye.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Yaani nje sasa hivi imekuwa chafu. Inaonekana mimi ndio nafanya usafi hapa.
Yaani mke wangu utoka utoke wewe hapa. Ni pilika pilika, heka heka, mara kamba ikatike. Yaani nakwambia ni vululu. Hivyo uamini, wewe utaona varangati lake hapa, sio umerudi. Wewe subiri utaona.
Hasa na nani anayeanika nguo zangu, nguo zake kwenye kamba yangu? Si kila mtu ana kamba yake hapa.
Ndio maana nakwambiaje mke wangu, bora mrudi mwenyewe ujionee.
Mimi nafuaje na wakati mwenyewe una minguo fuba nzima humo ndani nafuaje?
Tena imejaa, yani imejaa yenyewe
Haya.
Ah, mimi mazoea mimi huwa sipendi.
kabisa top mke wangu. Yaani hapa nibaki na hizi za mwilini tu.
Mazoea mimi sipendi kabisa.
Yaani bana ndugu yangu.
Ah, Chenga.
Toka hapa na kutafuta. Kumbe huko nje bana shemeji mnakula upepo kuna barizi.
Tumekaa hapa shemeji tunajadili maisha.
Napunga upepo bwana.
Sawa sawa.
Nyie.
Karibuni.
Asante, ushakaribia.
Sisi tupo hapa bwana, tunabadilishana mawazo na mama watoto kidogo.
Ndio mmekaa hapo.
Mke wangu. Hapana shida hapa mke wangu, wewe kaa tu.
Usalama upo kutosha hapo.
Utachafuka bana.
Poa mke wangu utafua bwana. Na shemeji. Bwana kwa sababu ulikuwa haupo muda mwingi. Kwa hiyo leo umekuja siku nzuri.
Ndio shemu.
Hivi hajakupa taarifa yote shemeji hapa nyumbani inaendelea?
Hajaniambia chochote.
Chombo yangu hii hapa.
Ah.
Chombo ya fundi.
Kumbe.
Huyu ndio chombo yangu. Huyu ndio mke wangu penzi. Anaitwa Mary. Chocho.
Haya dada, karibu.
Ah. Mama watoto.
Asante dada. Fahamu dada.
Haya, karibu.
Asante, shakaribia.
Kumbe shemu ule mliachana kabisa.
Ah, mshenzi mshenzi sana. Wewe shemeji anachofanya kitu kizuri kile shemeji.
Hamna, ni mapito tu.
Ah, achana naye. Yaani sura yake ishaishaga.
Ah.
Hapo uzuri kwamba mke wangu mimi sikumficha, nimwambia ukweli bwana fulani alikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo hana shida jamani mke wangu.
Unajua ukweli? Sawa.
Na anajua.
Aha, sawa.
Anajua.
Mama watoto. Huyu bwana, wewe unajua ndani unamfahamu baba yake binti.
Wewe unamjua.
Huyu ndo mke wake.
Ah.
Huyu mke wangu.
Sisi tumezoea kumuita mshangazi.
Sema alisafiri kidogo.
Ila jina lake anaitwa Regina.
Ah, alikuwa amesafiri eh?
Alikuwa amesafiri kidogo.
Nilikuwa sijamwona. Haya mwaya dada.
Haya, karibu.
Fahamu.
Karibu kwetu.
Sasa bwana shemeji, huyo mke wangu bwana bado mgeni hapa nini, unajua wewe mzoefu hapa nyumba tumekaa muda mrefu.
Asante.
Kwa hiyo utaendelea kumfahamisha mengine mengine zaidi ili tuendelee kuishi kwa amani.
Ondoa shaka kabisa shemu.
Basi mimi sisi bwana sio kazi sana. Tunaelekea sokoni na wewe. Unajua sisi mimi mke wangu nimemzoesha tupo kama Wapemba, sokoni tunaenda wote.
Hamna shida shemu.
Watu wa Zanzibar sisi wala orojo.
Hamna shida.
Sawa ndugu yangu, si tupo.
Basi haina shida ndugu yangu.
Haya.
Haya shemu.
Na mmeendana hapo shemeji.
Mimi nipo na wangu hapa tunapiga tunajadili maisha.
Mmeendana kweli. Kuna kibonge kidogo, kuna modo kidogo.
Hamna shida.
Sasa kama unavyochanganya rangi hapo, kuna mrefu kidogo, kuna mfupi kidogo.
Hivyo hivyo.
Shemeji, haina shida.
Haya, kwaherini baadaye.
Haya.
Haya.
Ni kidogo mcheke mtu kama skuli.
Sasa mke wangu naye wewe bwana kidogo.
Mbona umenyiki?
So mimi nimekaa naye mke wake nimekaa naye hapa, mke wake nimekaa naye hapa.
Wajifanya mstaarabu, mimi ndo nionekane mbea.
Yeye nimetazamana naye hivi. Wewe kidogo
Ah, hujui tu tabia yako bana wewe. Nenda kanisaidia kukusanya nguo zako zote chafu, mimi zingine sizijui.
Ah, basi mke wangu naye sasa mtu ni wewe. Ah.
Kituko.
Jua hili.
Yaani vipi?
Safi ah, Pachi.
Kwema?
Kwa bwana, samahani kidogo bwana. Samahani kidogo ndugu yangu.
Vipi kama mkubwa?
Safi bwana, vipi hali?
Kama kawaida.
Kwema?
Kwema.
Kama kawaida.
Safi.
Ndugu yangu. Afadhali nimekuona.
Vipi bwana? Kuna shida?
Shida ipo. Shida ipo mdogo wangu. Pachi wewe mdogo wangu. Na nafikiri tumekaa muda mrefu sana kwenye hii nyumba hapa.
Muda sana, muda sana.
Sawa eh? Safi kabisa. Lakini ndugu yangu bwana, kwa mambo unayoyafanya au unayosikia ni mabaya sana. Kama mdogo wangu inabidi nikwambie.
Yaani mambo yangu mimi ambayo ninayofanya mabaya.
Ya kwako wewe. Sana.
Ayo ubaya wake, yaani ubaya wake upoje?
Safi kabisa, utanielewa tu. Ubaya uko hivi. Wewe ni bingwa wa kutembea na wake za watu.
Wake za watu.
Wake za watu. Mwanzo umetembea na mke wa mzee Chenga, umempa mpaka ujauzito. Mzee Chenga akaachana na mke wake.
Hizo shida zake.
Safi. Pili, bado umetembea na mke wa mwenye nyumba, yule mzee wetu Kiziwi.
Wewe una ushahidi? Umenionea wapi? Saa ngapi? Lini?
Mdogo wangu, na ndio maana nimekwambiaje? Kukuita kwangu mimi kukupa kama ushauri. Mambo unayoyafanya hayafai.
Sikiza blaza, mimi naona unazunguka sana. Unajua? Alafu katika mazingira yangu mimi, wewe sio kunifuatilia mimi na mambo yangu.
Aha.
Yaani mimi kuchukua mwanamke kuingiza mule ndani sio shida. Kama unaona mimi nafaidi, fanya na wewe. Alafu tusifuatiliane wewe mtoto.
Safi.
Sikiza sasa sijamaliza. Tusifuatiliane sana. Mimi mtoto wa kiume. Si unajua? Sasa wewe mambo umbea umbea mimi sipendi. Ndio maana unaona nimekusalimia nimepita, sina mazungumzo.
Nasemaje mdogo wangu? Hii dunia kama ulifanya acha, na kama ulitaka kufanya acha hivi vitu vibaya. Kuna wimbo wa Alikiba ule na Mario, mke wa mtu nini?
Usiniambie mke wa mtu sumu.
Sawa mdogo wangu.
Mimi Samboi nina maziwa yamejaa.
Sawa. Mimi si mbea.
Wewe mbea afu mnafiki, tusifuatiliane.
Mimi mbea. Nashukuru mdogo wangu.
Ukamwona mimi na faidi, fanya na wewe.
Sawa, nashukuru mdogo wangu. Mimi ni hayo tu.
Mimi nijua unaniita kitu cha maana hapa.
Sawa mdogo wangu.
Unakuja unaniita habari kama hizo. Mimi sipendi bwana jirani bwana.
Nashukuru. Sawa mdogo wangu, haina shida.
Huo unafiki huo.
Mke wangu. Basi ngome ngoja nikahangaike hangaike kidogo.
Umekucha.
Si asubuhi hapa ina. Acha tukapilike tukatafute riziki kidogo.
Sasa kama niendelee kupanga vitu vyangu.
Bye.
Usichelewe.
Siwezi kuchelewa. Bye.
Bye.
Wewe makini lakini.
Jali.
Fresh.
Mwaka umekuja.
Mazingua sana. Mazingua sana.
Kivipi?
Kila siku tunaongea swala moja rafiki yangu.
Hapo mimi sisha kwambia. Acha kunifuatilia.
Umeniambia nini? Mimi nakupenda, mimi nakutaka.
Wewe unanipenda wewe.
Nini?
Sijui nawaza nini, yaani nimeondoka nyumbani nimesahau simu, unaona sasa.
Nini?
Ushapitia watu nyumba nzima. Wewe.
Wewe mke wangu wewe.
Nakuheshimu.
Vipi tena?
Fresh, vipi?
Unafanya nini na mke wangu?
Hamna.
Ongea naye atajua mwenyewe.
Unafanya nini na mke wangu? Mlikuwa mnafanya nini hapa?
Wewe.
Ah, mimi niko namuomba tu ndoo hapa nakaende chooni.
Nimesogea hapo ulivyoniacha.
Kijana.
Mimi kwa
Sikiliza kijana. Yaani leo umeatimba. Mke wangu mimi sio kuguswa.
Wewe.
mimi
Achana nao.
Sio kuguswa.
Achana nao mwenzio umezoea.
Sio kuguswa.
Aha, unakumbuka nilichokwambia?
Anatembea na mke wangu huyu.
hamna, mimi niko naomba maji.
Anatembea nani? Na nishakwambia.
Mimi niko nachukua ndoo.
Umeona eh?
Ndoo tu ile pale mimi niko nachukua ndoo.
Umeona? Ah, umeamini? Kijana.
Kijana.
Nilikwambia. Kumbe ndo michezo yako hiyo. Ndo michezo yako.
Michezo gani sasa jamani?
Si umeona mwenyewe kwa kufuma huyu?
Wewe mke wangu sio kirahisi kuingilia ingilia.
Muulize, muulize, muulize.
Sio muulize.
Wewe vipi hapo?
Jirani, jirani, mimi niko nachukua ndoo.
Ndio, wewe ndo tabia yako.
Kijana vipi huyu?
Mimi niko nachukua ndoo.
Nimekuta anamtongoza mke wangu huyu.
Safi, tulia.
Unaona? Ah, unakumbuka?
Mimi niko nachukua
Tulia.
Unakumbuka nilichokwambia?
ndoo tu. Mimi niko nachukua ndoo.
Unakumbuka nilichokwambia?
Kwa sababu mimi
Tulia. Unaenda wapi? Za mwizi 40, umeona?
niko nachukua ndoo mimi.
Kwa ndoo.
Shika mke wangu.
Kwa ndoo.
Kama yani mwezi wewe tulia kwa Sijui.
Eh? Mwizi wewe hujui. Hujui?
Huyu baba nyumba huyu ametembea na mke wa mtu wa huyu.
Kanyoa.
Ametembea na mke wa huyu.
Naweka na usikii bana. Katoka mke wangu usikii unachosikia.
Hey, vipi kwanza jamani?
Hebu ngoja.
Kwanza ndugu yangu vipi?
Ndugu yako. Kwa hiyo unamaanisha na wewe, yani wewe na wewe
Nauliza ndugu yangu na vipi? Unamaanisha
Naona tabia na watu.
Huyu ndugu yangu.
Sogea.
Mshikane vizuri kwanza.
Tulia.
Si mafuta.
Unaweza
Si mafuta.
Nini?
Tulia. Bana, vipi mbona mafuta tena?
Naomba.
Kwenye kazi zangu za msingi kama hizi msinipangie cha kuposti.
Naomba. Na mimi.
Na wewe? Sawa.
Si mafuta.
Mafuta ndio.
Si mafuta.
Tulia.
Majirani.
Shika.
Majirani.
Huyu.
Subirini kwanza. Wewe huyu ndugu yangu vipi? Mbona mfanyia hivyo?
Yaani bwana.
Ndugu yangu. Hii sasa hii.
Yaani kwamba kitu yangu. Yaani katika siku ambazo nimefurahi leo Yaani ile jambo bwana, sasa unaona lile?
sana.
Lile ndio fundisho.
Sana.
Yaani jambo lilomfanyia yule mtoto, fundisho kubwa sana.
Kwa sababu yule mtoto anajifanya mjuaji sana.
Kwani mwenye nyumba alichonifurahisha? Alipoona pale ta ta ta. Mbona tumemaliza?
Hivi ndugu yangu, nikuulize.
Si una jasho hili?
Yaani mafuta ulibeba muda gani?
Ala, kwa vitu vyangu mimi jambo nishalijua kwa sababu ndio mtoto dawa yake huyu. Takiwa vitu kama vile.
Maana shangaa hata mwenye nyumba anakachukua mafuta kwa
Angalia kwanza jambo alifanya mwenye nyumba lile. Safi.
Yaani ni funzo hili.
Kabisa.
Safi kabisa. Sasa hivi
Mwenye nyumba kafukuza mke wake. Wale vijana timu ya mbali. Sasa hivi tuna amani.
nyumba sasa hivi na amani hiyo.
Sasa hivi ndugu yangu.
Safi, funzo hili.
Hii funzo kwa wengine.
Sana.
Sio kwako wewe, sio kwangu mimi, kwa mtu yoyote anayetutazama. Hili ndio liwe fundisho.
Ndio.
Katika maisha hakuna kitu kibaya kama mke wa mtu.
Sana.
Na mtu akishakuonya zaidi ya mara mbili, ikinde kio kiweke hapa.
Anajeuri yule mtoto.
Sasa hii ndio dawa yake.
Wewe hii dunia.
Maneno mengi watu wamemtia kwenye 18. Chezea kuta.
Safi ndugu yangu.
Kaoga.
Safi sana.
Bwana sisi bwana tumemaliza.
Funzo hili. Tumemaliza salama kabisa.
Au sio? Yule mzee yuko nyeupe.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Cheza kinyongo na mtu.
Yaani hapa sasa nyumba tutakuwa na amani ya kutosha sana.
Na amani kabisa. Vizuri tu.